Mambo
Mambo shega mgosi.
Msambao.
Samba. Okay, unaweza ukajitambulisha unaitwa nani?
Mgosi kwa majina naitwa Mgosi Mgosingwa Bonga Jatao, kutoka Ushoto.
Yaani unatokea Lushoto moja kwa moja.
Wanasema all the way from Ushoto.
Sasa na hii corona amekuja kuja vipi huko?
Mgosi, sasa kwa corona inawapata Wasambaa basi mgosi. Asubuhi yenyewe mmeamka mmepiga kitu cha uvuje, afu mkajivukiza maimao nini. Afu tunaona tena makinga kama hivyo.
Alafu unajua tu moja. Oya, sasa sikia. Toa hiyo miwani basi tukuone vizuri. Toa miwani wako umejipiga piga sana maana ni hatukuoni sasa.
Ah, mgosi hicho kitu hakiwezekani.
Unasema?
Mgosi hapo umedunda. Yaani bora nitoe hii maski kuliko nitoe miwani.
Kwa nini sasa unataka kutoa miwani?
Mgosi mimi nina aibu. Nina aibu bwana.
Mimi naona kama huyo yuko serious na kitu ambacho basi sikia.
Ya, tunataka tuheshimu aibu zake. Sawa, kutokana na aibu zako tunashukuru kwa kushiriki. Tutahitaji mtu mwingine, namba uende, tuhitaji mtu mwingine.
Mgosi, kwani kuna tatizo basi hata miwani yenyewe naweza nikatoa kitu basi mgosi, unaweza kushangaa unakosa kazi namna hii kwa kitu kama miwani.
Next, next.
Sasa utaimbaje sasa umevaa miwani? Unajua vitu vingine mgosi bwana. Ni aibu tu za mtu binafsi.
Kwanza una kipaji gani?
Mgosi, mimi ninapiga ngoma. Mgosi, mimi nikianza kuzipiga pa tum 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 tum.
Sasa subiri kwanza. Hapa hatuna ngoma ndugu yangu.
Mm.
Mgosi, ninapiga ngoma na kuimba.
Yeah.
Ah?
Ninapiga ngoma na naimba.
Kumbe? Sasa sikia, mimi yani unajua nilikuwa na wasiwasi na huyu jamaa lakini hichi kipaji.
Mm.
Yaani kama unapiga unajua
Yaani tena cha kulishi mgosi, yaani babu wangu alikuwa anapiga ngoma na anaimba mgosi. Yaani kwake mangoma hokaya yani kama mgosi.
sasa wewe ni hatari. Kwa sababu unajua katika hii new generation music tunahitaji wasanii ambao wanajua kupiga instrumental na wanajua kuimba.
Mm. Mm.
Sasa wewe ni mmoja kati ya hao wasanii. You get me man? Unanipata yani?
Ya mgosi hapo mmekupata.
Yaani kwamba instrumental na unapiga na una vocals na nini?
Na niko vizuri.
Na nakuona yani una barakoa ya koo. Uko vizuri.
Umesema?
Uko vizuri.
Niko vizuri mgosi.
Tupe basi, tupe nyimbo hiyo.
Hebu imba, twende tuonyeshe basi kile anachoweza kuimba.
Yeah.
Kitu ambacho naweza kuimba.
Mm.
Sawa. Hii ni kutoka sasa kwa mabraza yangu kabisa, wagosi wa kaya. Unajua wale jamaa tunaishi nao nyumbani. Yaani nyumba yetu si kwa juu hivi kwa iko kwa chini hapa. Siku akinikarofisha ninarusha tu mawe juu ya bati yao.
Twende kwenye kuimba moja kwa moja.
Okay. Wauguzi, daktari na manesi wauguzi. Taratibu jamani, haya. Tinatibu corona, haya. Wauguzi, daktari na manesi wauguzi. Taratibu jamani, haya. Tinatibu corona, haya. Wauguzi, daktari na manesi wauguzi. Taratibu jamani, haya.
Hebu ngoja kwanza, ngoja kuna mtu anapokea.
Mjue kuna corona.
Ngoja kwanza, anapokea simu.
Hello?
Naweza nikatoa nyingine.
Subiri.
Boss. Yeah, tuko kwenye seti hapa.
Haya, trafiki huyo.
Ngoja.
Yeah, nakumbuka kipindi cha usiku kile. Kaka. Kwa hiyo hayupo tena? Kwa hiyo tunahitaji kipaji kipya pia kiwepo hapo kwenye hicho kipindi. Si ndio? Basi sawa, tunashughulikia muda huu. Dakika mbili, ngoja niongee na bosi mkubwa hapa. Tunashughulikia, tunampata kijana sasa hivi hapa. Hakuna shida, tunashughulikia sasa hivi. Basi unajua kile kipindi cha Ala za Roho, kile cha usiku kile, cha mapenzi cha nini?
Mm. Mm. Mm.
Mtu ameacha kazi, kwa hiyo tunahitaji mtangazaji, tunahitaji na mtangazaji wa kufiti.
Mtangazaji hao. Sasa hiyo dili hiyo inabidi tusimamie. Oya, samahani ndugu yangu, samahani kidogo kwa kupoteza muda wako. Unaimba vizuri sana na kipaji unaonekana unacho, lakini kwa bahati mbaya kutoka kwa mabosi zetu wamesema kipaji kinachohitajika leo ni cha mtangazaji, sio mwimbaji.
Mgosi.
Kwa hiyo tutatangaza tena, kama ulipata taarifa hii audition, tutatangaza tena kwamba tunahitaji waimbaji. Kwa leo tutahitaji watangazaji. Hebu piga simu waambie watu wa nje kule,
Sawa, ngoja
Mgosi.
watu wanaoimba wote waondoke, waje
nampigia.
Nani mgosi? Sasa mnapata sauti ya mimi.
watangazaji peke yake.
Wewe mgosi.
Halo. Hapo nje kuna watu.
Mgosi sasa unapata sauti ya mgosi, mimi ninaweza hiyo kutangaza.
Eh?
Hapo nje kuna watu.
Mgosi.
Basi wapange, waulize kama kuna watu ambao uliza kama kuna watu ambao wanatangaza, wanajua wana kipaji cha utangazaji.
Unapata sauti ya nini? Ninaweza mimi kutangaza. Mgosi mimi ninajua kutangaza, haki ya Mungu tena.
Sasa hivi tunaanza na
Asante.
Next.
Wewe mgosi ngoja. Wewe mtu asogee hapa. Mwanaume avuke. Sasa mama nitatita tazitwanga sasa hivi hapa. Mtatiba tiaibiana ugai hapa. Mgosi sikiza, mimi naweza kutangaza. Hapo sasa kuimba hati yache.
Kwa hiyo wewe unaweza kutangaza wewe?
Naweza kutangaza. Haki Mungu tena mimi ndo ninatangaza ushoto taarifa nzima mimi ndo ninazisambaza. Yaani taarifa za misiba, za harusi, kuchangisha michango, mimi ndo ninatangaza.
Huyo mtangazaji anatakiwa sio kipindi cha mapenzi, si ndio?
Kipindi cha mapenzi sasa, kipindi cha mapenzi na misiba ndugu yangu, utaweza kusikia.
Sasa mgosi Tanga mapenzi ndio alikozaliwa mgosi. Nishindwe kutangaza mapenzi. Mgosi mapenzi.
Kwa hiyo utaweza kutangaza.
Mapenzi. Mgosi mniambie kitu kingine mgosi. Sasa bora mniambie hata kuendesha lori. Mapenzi. Mgosi Tanga. Mgosi mimi naweza kutangaza.
Basi tusongee sana.
Twende.
Tuoneshe kipaji chako, una dakika moja tu.
Chapi yani.
Umesema ni kipindi cha
Haraka haraka.
Cha masuala ya mapenzi.
unatangaza kama uko na mpenzi ama mnafanya mapenzi?
Yeah. Unaona shida hiyo? Sio kwamba una mpenzi. Wewe unatangaza kipindi kinachohusiana na masuala ya mapenzi redioni. Na hiki kipindi kinarukaga nyakati za usiku, watu wamekaa na wapenzi wao.
Siku
Kwa hiyo jua kabisa audience wako ama watazamaji, wasikilizaji wako ni watu wako kwenye masuala ya mahusiano ya mapenzi wakati huo.
ni watu wazima.
Kwa hiyo tangaza kama audience wako ni watu wa mapenzi, si ndio?
Kipindi cha usiku na kipindi cha mapenzi.
Ndio.
Haraka ndugu yangu.
Alafu sasa mvua iwe inanyesha hapo. Ndio kipindi kinaenda vizuri.
Okay. Haya, twende.
Okay. Ndio kinaanza hivyo sasa.
Sawa.
Ndugu mpenzi mtazamaji, Bonga ja Town hapa naongea kabisa kutoka redioni. Muda huu sasa nikitazama saa yangu hapa ni saa 5 kasorobo mgosi. Naomba watu wazima tunasikilizana kwa makini hapa. Watoto naomba muda huu mkalale. Mambo haya yanayotaka kuzungumzwa hapa mambo makubwa, mambo ya mapenzi ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji kabisa. Kwa hiyo naomba kama uko na mtoto hapo mgosi mfumbe macho, hakikisha unampiga kofi akaoge hapo alale ili tuendelee kuendelea haraka haraka. Muda wetu unaendelea kama namna hiyo mgosi. Mapenzi mgosi ni kitu kizuri. Na mwambie kitu mgosi, kipindi hiki hasa wadada mwaibie siri. Uwezekani mwanaume akawa anapata shida na wewe kutafuta hela kuletea na wewe hapo, alafu ukija hapo nyumbani hata haulii. Utakuwa unalia ngoro utataka kile mashughuli za hata ngoma utakaa kitu gani sasa namna hiyo? Unatakuwa unalia, unatoa sauti, mtu anaona kabisa una ushirikiano. Namna hiyo ndio mapenzi anatakiwa yaende hivyo. So mtu unamkuta tu umeshughulika namna hiyo, anagugumia tu kama amekabwa na mwiba wa samaki kwenye koo. Lia, utakuwa ukimya tena nani?
Ngoja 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 kwanza ndugu yangu, unazungumzia kitu gani kuhusu kulia hapo sasa?
Sasa ndio nazungumzia mapenzi hapo. Mwanamke anapomkosea mume wake akipigwa, si atakiwa alie. Alie. Nyie mmeelewaje? Ndio ndio mnataka kuchafua jamii hapo. Mwanamke akikosea amepigwa na mume wake bao la kwanza anatakiwa alie. Makosa hayo. Anakaje kimya?
Kwa hiyo anataka yaani wanawake wanasupport wanawake wao wanapigwa.
Unyanyasaji wa kijinsia.
Sijasema hivyo. Mfano wewe simu yako sasa hivi ukitaka kujua simu kama inaita, si ikipigwa si inatakiwa ilie. Haitakiwi iwe vibration. Haitakiwi iwe vibration. Utaisikiaje sasa? Na ili ujue kama mpenzi wako ni mzima wa afya, lazima alie.
Basi tuanzie hapo kwenye simu. Sasa tufanye kama unapokea simu ya msikilizaji amepiga, kwa sababu kwa kipindi.
Na ndo kweli na mimi ndio hiyo simu inaita. Halo. Unaitwa nani? Mgosi zungumza, wewe ni mtoto wa kiume, mgosi zungumza kama unataka. Na sauti hiyo kweli unaweza kumpata mwanamke kweli? Unatuma salamu kwa watu wangapi? Kwa mpenzi wako nani? Sauda huyu juzi hapo wa korongoni hapa juu. Mgosi naye tafuta demu mwingine naye mgosi tipo tipo namna ile Sauda itakuja likuminya mgosi likufie bure utupoteze nguvu kazi ya taifa. Tafuta demu mwingine mgosi. Unatuma kwa nani? Kwa Fatuma. Maana nani tati nani mgosi wao sio mgosi wa ukunda kuchunwa iwe.
Sasa inatosha.
Fatuma anapopenda hela hivyo mgosi wewe kweli wa kutoka Fatuma anapopenda hela mgosi juzi
Inatosha.
Wewe kaka.
kwenyewe nimemwona anakopa chips.
Inatosha, inatosha. Tumekusikiliza vizuri tu.
Mgosi kata simu, kata simu.
Inatosha, tumekupa nafasi, umeonyesha uwezo wako katika kutangaza, lakini kwa jinsi tulivyoona na mtu ambaye tunamhitaji haujakizi vigezo. Kwa hiyo tungeomba tu tupishe, tunahitaji mtu mwingine. Samahani, hongera sana kwa kujaribu nafasi yako.
Sikia mgosi,
Vile vigezo
Kabisa
nilijua tu
tunavyotaka.
kabisa.
ndo matatizo hata ya kuvaa miwani. Yaani mgosi, hebu angalia. Teza kangamu, na kipaji kingine hapa hata hamjui. Hapa angalia naweza nikaa bodyguard. Hapo vipi?
Bodyguard wa nani sasa?
Mgosi, kuna wasanii wametoka hapa, kuna msanii wa kike mmesikia anaitwa Zuchu. Sasa nikaa bodyguard yake. Tiunganishane mgosi na nitakupatia hata chochote.
Hakujatoka tangazo lolote la kwamba wanahitaji Zuchu anahitaji bodyguard.
Sikia.
Unaweza ukaenda ndugu yangu.
Nyie semeni hamna ya kunilipa.
Bwana, na hamna hela kunilipa nyinyi.
Unasemaje?
Lipa. Vipaji vyote mmeonyesha hapa na mmedamka asubuhi makao kama mko hapa. Vipaji vingapi mmeonyesha hapa? Je, huo ni kuoneana.
Unasemaje?
Vipaji mimi mmefika saa ngapi hapa? Nyinyi nawajua tabia zenu, hamna hela kunilipa kwa sababu hata mngenipitisha na mngeingia kwenye 18 zangu nyinyi mngenitambua. Kwa sababu mmekuja hapa mmejipanga kabisa na vipaji vyote, niangalie mtachagua kipaji kipi. Tena ulizana hapa hata mshindi sasa hivi nikiwauliza kama mngekuwa mmepita mimi ndo mshindi hapo. Mnanipa shilingi ngapi?
Hujasikia matangazo kwamba mshindi akishinda anapata milioni 50 cash?
Eti ota tena ni milioni 50 kesha hamna hata shilingi 10 nyinyi nawajua madhulumati wakubwa nyinyi mmekalisha vitambi tu hapo. Hamna chochote nyinyi tunawajua. Hata wewe bonge wewe hapo umenenepa kwa hela za watu tu unakula. Wewe unadaiwa hata supu hapo ulipo hata ujuli. Hichi kimambao chenye kikipata hela kinaenda kunywa gongo, mbwa mkubwa wewe. Semeni tu hamna hela kunilipa nyinyi.
Wewe tuleta tu nani? Security!
Polisi.
Polisi nini? Mtaingia tena nani? Mtu anguse. Anguse nimpe corona. Kicha, anguse. Anguse.
Na corona. Toka!
Tokeni na nyinyi mbwa nyinyi.